Anasema Imam Busiri, yoyote ikiwa kinga yake, ngome yake, hifadhi yake ni Mtume Muhammad, basi hata akikutana na simba katika mawindo yake, simba atakimbia tu. Lakini sharti uwe ashik, yule mtume akae katika nafsi yako kweli. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Mwanachuoni wa zama zetu tu Said Mutawalli Sha'rawi, wakati anaelezea katika moja ya mihadhara yake, ana haki kisa hichi cha safina, anasema sio mbali sana, ni hii Afrika Mashariki tu. Bwana mmoja pia alikutana na simba kama vile safina. Simba akawa na mpango wa kumvamia huyu bwana, akawa anajitayarisha kusema huu beti aliosema Sharifu Kijogoo, waman takun bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usudu fi ajamia, ukawa hauji kwa sababu anatetemeka, kila akiuvuta hauji. Simba yuko mbele anakuja, na wewe inaweza kutokea wakati mwingine. Unajua alisemaje? Alimwambia, ewe simba, Baitul Busiri. Simba, nini hujui ule ubeti wa Busiri?
Tumwa kazawa mwana yatima aliyofiliwa na baba na mama, aliyomlea ni mama Halima, aliyomzaa ni mama Amina. Mungu amjaze maajazo mema, aswaliwe Mtume Muhammad.
Allah. Yule bwana anamwambia simba, wewe una mpango gani na mimi? Simba anakuja, yeye anamwambia Baitul Busiri, Baitul Busiri. Bwana, hujui ule ubeti wa Busiri, mbona unakuja huku? Simba naye akaacha. Mswalie Mtume Muhammad. Lakini hii sharti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe kweli katika moyo wako, kama alivyotuambia Sheikh Ali hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumika kabla hajakuja ulimwenguni. Kabla. Siku hizi kila unachosema sharti utoe ushahidi kama uko mahakamani. Ukisema hivi hivi tu ndo hujui. Lakini niseme tu kitu kimoja kabla sijatoa hilo. Tusomeni. Japokuwa zama zetu hizi ukiwaambia watu tusomeni wanasema umewatukana. Kosa kubwa. Tusomeni. Sasa sisi wanatarika, watu wa tarika sisi, ilmu ndiyo ngao yetu. Watu wa tarika, msiyakasirikie haya, yakimbilieni. Tunakuwa tuna matatizo watu wa maulidi sisi. Someni basi vikao, na hutakiwi tena wewe katika jamii, kisa mwambie watu tusome, umewatukana. Basi mtusi wa kwanza kabisa cha matusi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu neno la kwanza kwa Mtume Muhammad ni nini? Tusomeni. Huyu unaambiwa tusomeni, unamkasirikia alokuambia hivyo. Angekasirika Mtume Muhammad. Mwanzo mwanzo yuko yeye na Jibril wawili tu, akipigwa makofi na kabali anaambiwa soma, anasema maana soma maana, mwisho baadaye akasoma kwa mfundisha. Lakini leo ukiyasema haya kila mtu atakuchukia. Inna lillahi. Watu wa tarika, msikize bwana mkubwa Said El Junaidi anasema hivi, vitu vitatu hivi ndiyo ngao ya watu wa tarika: alilmu walamalu thumma almauhiba. Kwanza kusoma, pili kutumia ulichokisoma, ndio utafika katika mauhiba hayo unaoyataka kitarika. Ukimwonyesha mtu kidole anakufa, ukionyesha bakora hivi unaruka. Wenyewe watu wa tarika wamepita hivyo, waliweza kufanya miujiza. Unataka kwenda Tanga, unamuomba nauli, anakwambia nini ujitaabisha kupanda basi, anachora mstari tu hivi, ruka. Ukiruka umetokea Ngamiani Tanga. Alilmu wal amal, alafu ndio wanasema thumma almauhiba. Ufiki katika mauhiba bila vitu viwili hivi. Sasa kwa sababu tunakwenda katika ulimwengu wa kiushahidi ushahidi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni rahma, wama arsalnaka lil alamin. Ukitaka kujua kama mtume wa zamani, alam imeanza leo.
Ni makosa kusema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin kuanzia pale alipotumulizwa mtume. Si kweli. Tangu huko ulipoanza ulimwengu mtume yeye ni rahma. Wama arsalnaka lil alamin. Akili ndogo tu hiyo. Mayahudi wale waliokuja katika kipindi cha Nabii Allah Musa, nimesema juzi Maulidi ya Mtoro na leo narudia hapa, na haya maneno ni yetu. Kila tunapokaa katika hafalati zetu hizi, haya ndo malengo, tuambiane tupate siri za mafanikio. Nirudie kama nilivyosema pale. Nilisema hivi, muda uliokuwa kati ya Nabii Allah Musa alayhi salam na Isa alayhi salam ni miaka 1925 muhula baina Musa wa Isa alayhi salam, na kati ya Musa na kati ya Isa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni 571. Ukichanganya hizo unapata miaka 2499. Ni karne nyingi. Huko mwanzo ukisoma habari hii katika tafsiri ya aya walamma jaahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru walamma jaahum ma 'arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin. Mwenyezi Mungu anaelezea nafasi ya Mtume Muhammad. Zamani sio yeye, hata wazee wake hawajazaliwa zamani. Barakallahu fi. Anasema hawa Mayahudi hapo, anaelezea habari za Mayahudi wale Banu Quraidha na Banu Kainuka wale wa Banu Nadhir. Soma katika sira ya kawaida tutakutana habari hizo. Anasema hawa wanamkataa mtume kwa vipi? Wakati wazee wao waliweza kumkubali huyu kabla hajaja, na hata wao wakarithi mambo hayo. Ni vipi? Ilikuwa wakikutana na maadui zao wanasema maneno haya, wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kurudi katika Taurat, wanaifungua Taurat. Kama tunavyojua Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, habari zake zipo kwenye Taurati, zipo kwenye Injili, zipo kwenye Qur'ani, zipo mbinguni, zipo ardhini, zipo katika mwili wako. Wao walikuwa wanarudi kwenye Taurati yao, wanafungua pale jina la Muhammad lilipo, wanaweka mkono tu, wanasema maneno haya: Allahumma bihaqqi nabiyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhiri zamani unsurna ala aduwina. Sallu ala Taha habibikum. Unamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wetu wa haki, kwa haki ya mtume wako ambaye umetuahidi utamtuma huko kwa kina Walidi mwisho mwisho huko, tunakuomba kwa ajili ya mtume huyu kwa haki tunusuru juu ya maadui zetu. Ndio Qur'ani inasema wakanu min qablu yastaftihuna, sini ya talab lisini lisfiali jamaanin litalabin sayruratin wujdani yastaftihuna, walikuwa wakiomba ushindi kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad, na walishinda vita vyote. Mimi na wewe tunaye Mtume Muhammad, tunashindwa. Tuna maadui kila kona, mpaka sisi wenyewe ni maadui wa nafsi zetu. Tumtumieni Mtume Muhammad. Ma kana Allahu liuadhibahum wa anta fihim. Tumshikeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfuata, lakini pia tumtumieni Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyomuona Safina amemwambia Simba, bwana, mimi nilikuwa mtumwa wa Muhammad kisha akaniacha huru. Huyu mwingine anafanikiwa, anamwambia mimi nataka kusoma ubeti wa Busiri, si hujui wewe Simba hujui ubeti wa Busiri. Simba akakubali. Wewe unakutana na askari unakimbia, kibaka unakimbia, mchawi anakudhuru, ugonjwa unakudhuru, njaa inakudhuru. Nani aliwaambia mtu wa mtume anazidiwa na njaa? Njaa, mtu wa Mtume Muhammad. Ma kana Allah liuadhibahum wa anta Wama arsalnaka illa, mwenyewe anasema innama ana rahmatun muhdat, innama ana rahmatun muhdat. Mabwana, mimi ndio rehma nilotolewa bure. Rehma yenyewe ni ipi? Ni ile anayosema Mwenyezi Mungu, wa rahmati wasi'ati kulla. Endelea mbele katika Suratul A'raf utaona itawapata wakina nani. Mungu anasema nitaithibitisha hii lilladhina, kwa wale ambao yattabi'una, wanamfuata ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injil.
Swali ya Mtume Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.